Wakati wa kuitengeneza ndoto huwa hakuna watu wanatuelewa. Unapobadilisha ile picha ya kimungu kutoka ulimwengu wa roho au kutoka ndani ya hiyo fikra ulionayo kuileta katika hali ya mwili, sio rahisi kama unavyofikiri. Na ndio maana kwenye kutransform au kwenye kubadilisha hayo maono kutoka kwenye hali ya rohoni kuyaleta mwilini, kuna wakati tunatembea kama tumekuwa vichaa, kuna wakati tunatembea kama zimepungukiwa, kuna wakati tunatembea kama hatuko sawasawa, lakini tunamaanisha hata kama watatuona tumechanganyikiwa, lakini tuna uhakika na kitu tunachokiendea. Usiogope juu ya watu wanakusema namna gani juu ya maono ulionayo. Wewe ndio unayejua ulichokibeba. Hata wakuseme wanavyotaka, waweke mabango wanayojua wao juu ya maisha yako. Usiogope juu ya kusemwa kwako. Angalia kile ulichokibeba moyoni mwako. Hakikisha safari yako mtu aje aisome, yule aliyeikataa kwa matendo ambayo Bwana amekutendea siku moja. Hata kama leo wanatuona tunatembea viatu vyetu vimechakaa, tumeshona viatu mpaka vimebadilisha muonekano wa viatu, lakini kwa sababu tuna uhakika na safari tunayoiendea, usiogope wanavyokusema. Hata kama wanasema anavaa nguo hiyo hiyo, usiogope.